Tuanze na taarifa za hivi punde ambapo ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini Tanzania imebatilisha uteuzi wa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Luhaga Mpina, ikidai kwamba uteuzi wa mgombea huyo haukufuata taratibu za chama. Uamuzi huu wa msajili unafuata malalamiko yaliyotolewa na katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala, aliyedai chama chake kilivunja kanuni katika kumteua Mpina kuwa mgombea. Sasa kupata undani wa habari hizi tunaungana na mwandishi wa BBC Sammy Awami mubashara kutoka Nairobi. Awami, uamuzi huu wa msajili wa vyama vya siasa Tanzania umepokelewaje na chama cha ACT Wazalendo?
Rancliffe, ACT Wazalendo wamelaani uamuzi huo, lakini wameapa pia kwamba hawatofuata maelekezo hayo ya msajili wa chama, wakisema kwamba mchakato huu wa uchaguzi umekwisha fika mbali kwa kweli, na labda kama naweza kunukuu hapa taarifa yao, wanasema mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina amechukua fomu, amejaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais. Kwa hivyo wanasema kwamba hawatofuata kwa sababu mchakato umefika mbali.
Nchini Tanzania, katika mitandao ya kijamii, umma, raia wanazungumziaje uamuzi huu?
Kwa kweli nimepita kwenye mitandao kadhaa kuangalia wananchi wanasema nini. Wapo ambao wanakionea huruma chama kwa kweli, kwa sababu kama ambavyo chama kinasema utaratibu umefika mbali. Lakini wapo ambao wamewakumbusha kwamba kuna vyama ambavyo vimejiondoa katika mchakato huu kwa namna moja au nyingine, wakilalamikia mikwazo na vizingiti kama hivi hapa. Kwa hivyo hawashangazwi kwa kweli kwamba Mpina amefikia uamuzi huu, manake wengine wametafsiri kama namna tu ya kukwamisha ACT katika kushiriki uchaguzi mkuu.
Nini kinafuata sasa baada ya pingamizi hili la msajili wa vyama?
Kwa kweli itabidi tusubiri tuone nini kitatokea, kwa sababu sikumbuki kama wakati wowote ule mgombea urais amezuiliwa kushiriki dakika za mwisho kama hivi, kwa sababu tunapozungumzia hapa ni kwamba tarehe 28 tu kampeni zilikuwa zinaanza rasmi. Sasa ndiyo ACT wamesema kwamba wao watakaidi maelekezo haya ya msajili, lakini kumbuka kwamba ofisi hii ya msajili ina mamlaka makubwa sana. Ina mamlaka hata ya kuzuia ruzuku kama ambavyo imefanya kwa chama cha Chadema miezi miwili tu iliyopita, lakini ina mamlaka hata ya kufuta chama ikiwa kitakaidi kwa namna moja au nyingine maelekezo yake. Kwa hivyo itabidi tuone sasa itafanya nini, kwamba labda ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi inaweza ikaamua vinginevyo, lakini inawezekana pia ofisi hii hii ya msajili wa chama ikaingia na labda hata kutoa adhabu kali zaidi kwa chama. Lakini haya yote bila shaka tutafahamu siku chache zijazo.
Awami, pingamizi hili lina uzito kiasi gani nchini Tanzania, hususan ikiwa imesalia siku mbili tu kabla kampeni za uchaguzi mkuu kuanza rasmi?
Bila shaka tamko hili, maelekezo haya ya msajili yanaongeza au yanaakisi zile lawama ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa, si tu vyama vya siasa, lakini pia hata wanaharakati. Ofisi hii ya msajili kwa mfano, miaka michache tu iliyopita, mwaka 2022, Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki ilitolea maamuzi kwamba sheria inayoipa mamlaka mengi sana na makubwa ofisi hii inapaswa kubadilishwa. Wakaenda mbali hata watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati wakasema ofisi hii inahama kutoka kuwa usajili na kuingia kuwa udhibiti, kwa maana ya mamlaka ambayo ilionayo. Kwa hivyo hata kama mara nyingi tumekuwa tukiweka mkazo au kumulika zaidi sana katika ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini hii ni ofisi nyingine ambayo kwa kweli imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu sana katika mchakato mzima wa siasa. Kwa hivyo bila shaka itaongeza malalamiko haya na hata ya vyama vingine vya siasa kama Chadema ambacho hata imeamua kudai kwamba pasipokuwa na mabadiliko basi hakiwezi kushiriki katika uchaguzi.
Shukran sana Sammy Awami kwa tathmini hiyo ya kina. Mahojiano hayo na mwandishi wetu Sammy Awami ndiyo yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.